E bwana, karibu sana tuzungumze soka. Leo niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Tunazungumza kile ambacho kimetokea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, dabi ya Tanzania, dabi ya Afrika Mashariki, moja kati ya dabi kubwa Afrika. Young Africans akimkaribisha Simba pale Guantanamo New Amaan Complex, sare ya bila kufungana ndicho kitu ambacho tumekishuhudia siku ya jana. Chuma cha Mjerumani anasemaje? Pia unaweza kutuachia maoni yako hapo chini na subscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Kama bado hujasubscribe, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tupo kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original kabisa za magari jumla na rejareja, pia mikoani wanatuma. Kaka vipi?
Niko vizuri.
Shwari kabisa.
Shukuru Mungu.
E bana, mara mwisho tulizungumza hapa kuelekea dabi. Dabi imemalizika pale New Amaan Complex. Tumeshuhudia sare ya bila kufungana, lakini kuwa na matukio mengi sana ambayo sasa hivi yanajadiliwa. Kikubwa ni swala zima la muamuzi kuonekana kama kwenye ule mchezo hakuwa sawa Ibrahim AMBOKILE, lakini sare hii inatafsirika kama Simba wako bora sana kwa hivi sasa kuliko Young Africans kutokana na mchezo vile ambavyo wameutawala. Kwako nini ambacho umekiona katika dabi ya Kariakoo?
Kwanza nikianza na mwamuzi Nasoro Mwinchui, mimi kwangu mwamuzi Nasoro Mwinchui hakuwa na changamoto, lakini changamoto ilikuwa ndio kwa waamuzi wasaidizi. Wale ndio ambao wamezingua seti nzima ya waamuzi. Lakini kwa Mwinchui kwangu nasema kidogo alipitiwa, ni kutokana na nguvu ambayo alikuwa nayo Damaro kwenda kucheza ule mpira kwa Loemba kama sitokosea, lakini pia haikustahili kuwa kadi ya njano kwa sababu Damaro nimependa namna ambavyo alivyocheza kwa discipline kubwa katika ile mechi. Eneo la kiungo alicheza kwa ubora sana, lakini kwa tackling ambayo aliipiga haikustahili kuwa kadi ya njano, ila ilikuwa ni pressure ya mwamuzi na kutokana na rekodi ya Damaro kwamba ni mtu ambaye yuko aggressive sana. Lakini kiuhalisia mwamuzi Nasoro Mwinchui kama utataka kumwadhibu basi ni kumuonea, ila wa kuadhibu ni wale wasaidizi wake wale. Wale wasaidizi wake wale, hasa msaidizi ambaye amezingua mpira ambao alikuwa na Yanga kati anashambulia kwenda kwa Dube. Unaelewa vizuri? Lakini goli ambalo lilifungwa na Selemani Mwalimu ilikuwa ni clear offside. Yes. Na kuambia hivi namaanisha. Sawa? Mimi sipendi ule unafiki. Mechi ile angechezesha mwamuzi kutoka, sawa, kutoka Misri au nje ya nchi ya Tanzania kwa tukio lile, si ndio? Angeamua kwamba ni offside, tungesema ni sahihi. Sawa? Mwamuzi kutoka Misri kwenye dabi ya Kariakoo Simba na Yanga alimwadhibu Pacome Zouzoua kadi ya njano. Lakini angekuwa mwamuzi Mtanzania tungesema yule mwamuzi hafai. Kwa nini? Kulikuwa kuna body contact. Lakini yule mwamuzi alikuwa anakimbia karibu na matukio, akabaini kwamba Pacome amemdanganya. Wachambuzi hawa hawa wakasema mwamuzi yuko sahihi. Alikuwa yuko sahihi, lakini kama ninachokuambia, lile tukio angelifanya mwamuzi Mtanzania mwenye mkuu Mwinchui, angelifanya Elisasi, angelifanya Arajiga, ungesikia. Lakini kwangu Riceman 1 alizingua mikimbio ya mpira ya Yanga wakati Yanga anakwenda kushambulia, Dube alikuwa yuko onside. Lakini tukio la Selemani Mwalimu, Mwalimu wakati cross na kabla hajapigwa alishajenga kibanda, akarudi ndani mpaka ule mpira uje kuupiga amejaa kiwiko. Naomba nieleke vya kutosha. Kila mmoja na mtazamo wake, uweze kunipangia cha kusema. Lakini kwa namna ambavyo nimeona mie, alikuwa yuko clear offside. Kwa idara ya waamuzi mimi ninawapongeza, lakini waamuzi wasaidizi ni kama walikuwa na changamoto ya kumsaidia mwamuzi wakati kwenye pande mbili, kushoto na kulia, katika vipande viwili vya uwanja walikuwa wana changamoto hiyo. Lakini kwa unani Nasoro Mwinchui, hapana. Mimi amejitahidi.
Kwa Chuma, kwa tafsiri hiyo ambayo timu ambayo imeminywa kwenye swala la uamuzi ni Yanga sio Simba.
Kuminywa matukio yamebalance. Unaipata vizuri? Kuminywa, yani kwa mimi nikijaribu kuangalia, wewe umeangalia pale. Mimi kwangu offside ilikuwa ni Selemani Mwalimu, onside ilikuwa ni Dube. Nimemaliza hapo.
Yanga ilistahili kupata goli ingekuwa Dube.
Kwa sababu ilikuwa ni onside. Kwa sababu Dube hakujaa kabla ya movement. Mwalimu alijaa kabla ya movement.
Hawa wachambuzi wanasemaga kila siku alishaotea kibanda muda mrefu, alikaa offside siku nyingi. Hawa
Lakini alikaa offside maana mpira ulikuwa bado hujatoka.
nisikilize, eneo lako lile. Kwa nini maamuzi mengine akifanyika kama tukio la Selemani Mwalimu ikiwa ni offside, akiwa mwamuzi kutoka nje mnasema sahihi, ila akiwa Mtanzania mnataka kumrukia miguu ya shingo. Nani alimrukia miguu ya shingo pale mwamuzi? Mwamuzi kutoka Misri, nani alimfuata? Sasa tuache ushamba. Mimi nimenyooka shaka.
Hawa wachambuzi ambao wanasema lile lilikuwa ni goli halali ni washamba.
Sikiliza, wapewa payroll hawa, hamna lolote hapa. Yes, mimi ndo nimeongea. Wote wapewa payroll. Ilikuwa ni clear offside. Alishajia muda mrefu akajificha akadanganya mwamuzi. Mimi mwamuzi kwenye lile nampa yes alichokifanya. Ila kwenye movement ya onside ya Dube mwamuzi alizingua. Huo ndio uhalisia. Na ndio maana watu wakiangalia kwa nini hawajadili la Dube wanajadili la Selemani Mwalimu.
Kwa sababu ilikuwa tayari kambani.
Sikiliza, offside ni offside tu. Hujawahi kuona offside goli imefungwa wanakwenda kwenye VAR anafuta goli linakuwa jenga nyavuni?
Hiyo ipo sana.
Sasa tuache ushamba. Sio, naelewa vizuri. Kuna goli linaingia nyavuni, waamuzi wanafanya marudio, oya linafutwa pale kwenye scoreboard. Uongo kweli? Sasa goli la Selemani Mwalimu yeye nani Selemani Mwalimu? Cheni ujinga huo.
Watu wakuta magoli huko UEFA.
Wanafuta magoli sheba, wanarudi watu wanaanza upya. Sasa zile goli offside kabisa lile. Offside tena katika kitu ambacho ninachokifuatilia ni kama sheria namba 11 ya mpira, ninaifuatilia vizuri sana. Anidanganye mtu, nazungumza nachokiamini sio kuambiwa na mtu. Ila wewe ukimsikia tu fulani unaona legendary sikasema, wewe sikiliza, soma mpira. Ndio maana mpira sasa hivi ukiondoa kucheza kuna kusoma mpira. Yes.
Chuma cha Mjerumani kwenye mbinu kwako unaona vipi? Simba mwalimu alimuwini kocha wa Young Africans Pedro Gonçalves, na kwenye kiwango ni kweli Simba iko bora kuliko Young Africans kwa sasa?
Siwezi kumpongeza kocha wa Simba kwa sababu hajashinda mechi. Ni mambo ya kijinga. Yaani huwezi ukasema kocha amemuwini. Unaposema kocha Beka amemuwini Pedro amemfunga. Unaelewa vizuri? Unaposema kiwango cha Simba kimekuwa, umeshinda. Kumbuka Simba mpaka dakika bado ni mteja wa Yanga. Mechi ambayo walikuwa wamekutana New Amani ilikuwa ni ya kukata uteja. Simba imefunga Yanga.
Hajafunga.
Amemzidi nini yule kocha? Tuulizane tu, au tuleta ushabiki. Yaani unaposema kiwango cha Simba kimekuwa, Yanga imefungwa. Sasa Yanga haijafungwa, Simba bado ni mteja. Haya, unasemaje kwamba amemzidi mbinu? Au kocha, yani niseme tu kwamba kocha wa Simba aliwini game, hajawini mechi. Kimpira sasa hapo.
Aliwini game sio mechi.
Yes, ukisema mechi, si ndio? Manake ukisema amewini mechi, amepata alama tatu muhimu. Sasa unapokuja kuniambia kiwango kimekuwa wakati bado ni mteja. Sikiliza, watu wanaipoteza Simba. Amini ninachokuambia. Sawa? Hii Simba haijashinda. Simba imepata suluhu. Na ngoja nikwambie, kitendo cha Simba kupata suluhu mbele ya Yanga ambayo haina burudani ya Afrika Mashariki na Kati, Pedro Zuzua, ni fahari kwa Simba. Na ndio maana nimeshangaa na kusikitika eti kuona shabiki wa Simba mwenye akili timamu unashangilia suluhu. Wewe uko serious kweli wewe? Sasa kama suluhu unashangilia mbele ya Yanga ambayo ina Pacome haina Mzize, unashangilia. Wao ungeifunga, si mngezimia huko. Yes, ndio uhalisia. Yaani unaponiambia Simba imekuwa kiwango chake, imeifunga Yanga? Haijaifunga, kiwango kimekuwaje? Maana bado gap limeongezeka, umedondosha alama 2. Jumla michezo sawa, gap la alama 5. Sasa kiwango kimekuwaje? Yaani ungeniambia mimi Loemba kamchukua mtu nyavu, Libasegei kascore, Oura kascore 3-0.
Walikuwa wanaonekana kuutawala mchezo, ndio maana wanasema hao ni bora.
Sikiliza, kwenye game kuna ufundi na mbinu. Simba alikuwa kwa vizuri kwenye ufundi wa kuchezea mpira. Sawa? Lakini Young Africans walionekana wako vizuri kwenye mbinu ya kujilinda. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ni vitu viwili kwenye mpira, lakini huwezi ukasema kiwango kimekuwa, umemfunga. Umemfunga Yanga. Sikiliza, tangazo la taifa. Ni aibu kubwa sana watu kushangilia suluhu. Kitendo cha baadhi ya watu wa Simba kushangilia suluhu mbele ya Young Africans ambayo haina Pedro Pacome Zouzoua, Clement Mzize, Yanga ni kubwa sana.
Yanga ni kubwa sana.
Yes. She, Simba imepata suluhu na Dodoma imeshangilia. Si ilisikitika, ilisikitika. Sasa kwa nini umepata suluhu na Yanga unashangilia? Maana yake Yanga ni kubwa.
Kama hoja hiyo.
Unaona mimi naongea ujinga hapa? Siongea ujinga. Kama una marejesho huwezi kunielewa. Una madeni ya marejesho huwezi kunielewa, na kesho Jumanne huwezi kunielewa. Kama unadaiwa kodi huwezi kunielewa. Simba imepata suluhu na Dodoma. Washabiki walishangilia Dodoma. Simba inapata suluhu na Yanga, wao mnashangilia? Manake mmekutana lidude lizito hamkutegemea. She, kugongwa mara 6 mfululizo sio jambo jepesi. Sio jambo jepesi kiurahisi hivi. Simba wana haki ya kushangilia.
Watu washangilia tobo walopigwa Shabalala na Kapombe.
Ndio pointi 3. Simba ina haki ya kushangilia kwa sababu imekutana timu kubwa Tanzania. Unabisha, nakupa mfano, Simba imecheza na Dodoma imepata suluhu, wameshangilia. Sasa imepata suluhu na Yanga, kidedea. Kaupiga mwingi mnyama. Suluhu na Yanga Afrika, maana yake Yanga ni kubwa kuliko Simba.
Wanaamini wameanza kujipata, Yanga ianze kusumbua tena.
Hapana, yani ingekuwa hivi, Simba imeifunga Yanga, ndo hayo maneno yake yangekuja kwamba sasa Simba imejipata, Yanga isumbue. Hujaifunga. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ndo hii Chama Dispenser, tunawataka sana wale wote ambao wanashangilia suluhu. Wanashangilia suluhu. Yaani wewe umepata suluhu mbele ya Young Africans, haina Pedro Pacome Zouzoua, haina Pedro Pacome Zouzoua, haina Clement Mzize, ambao hawa ndio wachezaji walioifanya Simba kuonekana ya kawaida mechi ya kuamua hatima kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Hawa wote hawapo. Simba wana haki ya kushangilia suluhu. Simba ni haki yao kushangilia suluhu. Hii ni fakti. Ukibisha nakupa mfano. Umeshangilia na Dodoma, hujashangilia. Kwani ulisikitika? Leo kwenye mechi ya Yanga umepata suluhu unashangilia. Wala tunakushukuru Mungu. Na umeloga kweli kweli. Na hapo umefanya ulozi wa hali ya juu na picha zinatembea zipo.
Sio kwamba amerogana.
Sikiliza, wewe umeona picha ya Yanga analoga?
Simba ameposti matobo matobo kwenye vyombo vya kuvalia.
Kama Matobo maengineer kwa anajenga hajamalizia. Unaona kale Matobo amebomoa watu wa Yanga. Hapa tutetei ujinga, tunazungumza uhalisia. Lakini picha za Simba zinaonekana na kamati ya uendeshaji inakuja na majibu. Itakuja kuadhibu Simba faini kubwa sana. Sawa, kumwaga maji kuashiria ulozi ni mambo ya kishamba. Unaposema ni mkubwa Afrika, Yanga tu naiogopa. Mpaka uwaloge, umwage mwage maji uwanjani. Ni mambo ya kihuni. Yaani mimi yoyote anayesema Simba imeimprove, how? Simba ingeimprove ingeifunga Yanga goli 3, goli 2, yani imepata alama 3. Sikiliza, yanayosemwa kuhusiana na kukua kwa wachezaji wa Simba au Simba kuwa kali, nakupa mfano mdogo sana. Baada ya Simba kufungwa goli 5, sawa, kumbuka ilifungwa fungwa hapo, ikaja ikachukua goli 5, sawa, 5-1, si ndio? Wakasema hii timu ina maduka mengi, wakapiga chini baadhi ya maduka wanavyodai wao. Walipokuja kufungwa goli 1-0, si ndio? Wakasema timu yetu imeimprove. Manake Yanga ndicho kipimo sahihi kwa Simba. Na ndio maana Simba ikipata suluhu inashangilia. Simba imepata suluhu kwa Dodoma. Mbona mlisikitika Jamhuri pale Dodoma? Mlisikitika mpaka mnatupa makopo machafu uwanjani.
Dodoma timu ndogo.
Mbona ulisikitika? Kwa hiyo Yanga ni timu? Malizia. Malizia.
Yanga kubwa.
Kumbe leo unajua.
Iko wazi, Yanga si ndio bingwa mtetezi.
Sikiliza, faraja ya Simba ni kupata suluhu mbele ya Yanga. Ndio maana kicheko Loemba kafanya nini? Loemba mbona akashindwa kumfunga? Oh, Djigui Diarra amekuwa golikipa bora kwa sababu timu mbovu. Mbona hujawafunga? Maswali madogo kabisa. Mbona hujawafunga? Yanga si mbovu, Djigui Diarra kama man of the match, mbona hujawafunga?
Na wanasema hakudeserve.
Hakudeserve vipi? Kwa nataka tumpe nani? Kafanya nini?
Kasumbua sana.
Akasumbua alafu kascore. Maana yake Djigui Diarra ambacho amekifanya, kama sio Djigui Diarra tungekuwa tunazungumza lugha nyingine. Lakini kwa sababu Djigui Diarra ni bora, ni golikipa bora, yule ni Mwalimu Nyerere wa magolikipa wote.
Mwalimu Nyerere.
Djigui ni Mwalimu Nyerere wa magolikipa wote. Wewe muulize kocha wa Simba Steven Barker. Kasari na Djigui Diarra anamchukua nani? Nakuuliza wewe. Muulize kocha wa Simba Steven Barker. Una Kasari, una Djigui Diarra, unamchukua nani? Atakupa majibu. Dakika 90 anakwenda kuukamata mpira wa Elie Mpanzu. Kipa pale mpeche mpeche kamba ile. Lakini Djigui Diarra akasema sikilizeni, nimecheza AFCON na watu wa maana.
Nyie bado ni mpeche mpeche. Yes. Unaelewa vizuri? Sitetei kwa ushabiki, ni uhalisia. Wewe ukisema Simba imeimprove na kuuliza swali, umepata suluhu ya kutofungana na Dodoma, mbona ulikuwa unasikitika na kutupa makopo yenye maji machafu uwanjani? Jana umeona mtu katupa makopo pale. Ndio kwanza kidedea uwanja mzima unazunguka. Maana yake umekutana na timu kubwa kuliko wewe. Young Africans ndio role model wa Simba. Yes. Why not? Na ndio maana Simba imeshangilia. Wana Simba hawakuamini kwa nini wamepata sare, suluhu ya kutofungana.
Kwa chuma cha Mjerumani unataka kuniambia Simba haijavunja uteja bado na Yanga?
Bado Simba ni mteja wa Young Africans. Huo ndio uhalisia. Ila ingeshinda ingeanza kupunguza uteja. Kumbuka Yanga imegonga Simba mara 6. Maanake bado uteja huu kuufuta sio leo. Maanake Simba ni mteja kwa Young Africans mara 7 mfululizo. Yes.
Sio mara sita.
Mara 7 mfululizo. Ah, hujamfunga. Elo neno kupoteza game. We mechi 6 umepoteza. Sawa? Yaani wewe umepoteza. Kwani Yanga imepoteza?
Ila jana mashabiki wa Yanga walipoa, walikamatwa.
Sikiliza, ni game. Kinachowaumiza washabiki wa Yanga ni namna ambavyo Yanga yao kuna kipindi cha kupanda na kushuka. Na ni ngumu kuona mwana Yanga anakuambia Yanga hii haichezi kama Simba. Hapana. Ila atakwambia Yanga hii haichezi kama Yanga ya Aziz Ki, haichezi kama Yanga ya Mayele ile. Unaelewa vizuri? Hivi useme kabisa Yanga hii haichezi kama ya Freddy Kublan. Simba ile haichezi kama ya Paul Jobe. Umechanganyikiwa nini?
Umesikia chuma cha Mjerumani amesema yeye kazi yake ni kusawazisha, na amesawazisha hapo akisema kwamba Yanga ndio ili deserve kupata goli kupitia offside ya Prince Mpumelelo Dube, lakini Selemani Mwalimu anasema yeye ni offside. Hayo sio maneno yangu, ni ya chuma cha Mjerumani. Tuachie comment yako chini, wewe hapo unaonaje kile ambacho amekizungumza chuma cha Mjerumani? Lakini udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original kabisa za magari kwa jumla na rejareja, lakini pia mikoani wanatuma na wanajivunia kuuza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Utapata rangi mbalimbali kama Hardener, High Gloss, Putty, Standard, Tina, zote zinapatikana kwa bei nafuu sana, na wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta pale, wanaskani sample ya rangi na wanatoa kitu halisi au unapata rangi halisi bila makosa. Kama wewe ni fundi wa magari, mpaka rangi magari, mmiliki wa gari au mmiliki wa gereji, basi leo hii ukitaka rangi bora au chaguo lako la rangi bora inapatikana pale KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta, tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.